Mashindano haya Mheshimiwa Waziri Jafo, Mheshimiwa mbunge ambaye ndio waziri wetu wa viwanda na biashara ya Jamhuri ya Muungano, alikuwa na malengo mahususi. Lengo kuu katika ni kukuza vipaji vya vijana wa wilaya ya Kisarawe, lakini pia ni kutangaza vipaji vyao, kuvitangaza michezo, sanaa na burudani kupitia soka. Malengo mengine ni ya Jafo Cup ambayo ilikuwa 24 ilianza na mpaka sasa hivi inamalizikia 25, ni kutoa fursa kwa vijana hawa katika mechi ngazi za vitongoji, vijiji, kuwawezesha kupata ajira, kuboresha afya na kuongeza ajira na elimu mbalimbali. Namna gani tunategemea kuwa, kwa sababu alitangaza rasmi jambo lake Mheshimiwa Waziri kwamba anahitaji kufungua timu ya Jafo Cup, yani kufungua timu ya Jafo. Jafo awe na timu maalum ambayo itakuwa kuna vipindi ataziweka kambini, ambazo timu ambao baada ya mashindano haya wakati mechi zinachezwa tunafanya selection ya kuchagua wachezaji bora. Mwisho wake tutapata wachezaji bora ambao idadi yake kama 40, lakini katika kufanya mchujo tutapata wachezaji 25. Wachezaji wale wa Jafo watakuwa wanakaa kambi, alafu wanacheza michezo kadhaa na Simba, labda Simba B, labda tuchukulie Simba, labda Azam, Yanga na timu nyingine. Katika kufanya hivyo, wakati wanapata mazoezi hayo, anatarajia kwamba wataonekana baadhi ya wachezaji hao watapata nafasi katika timu hizo. Kwa hiyo hiyo ndio mpango wake na mpango maalum ambao kakusudia, na kaitangaza katika halmashauri kuu na katangaza wilaya nzima kwamba lengo lake ni kuwa na timu ambayo ndani yake itakuwa hivi. Uanzaji wa mashindano haya yalianzia toka katika ngazi ya vijiji katika utaratibu ufuatao. Sisi alituambia ndani ya ngazi za vijiji katika kata watendaji na ni madiwani na watendaji kata wao watahusika moja kwa moja na timu zitakazopatikana kule za kata, mabingwa wale ndizo ambazo tutadili nazo sisi sasa, kati ya kata na kata ndani ya tarafa husika. Sisi tukaingia katika hatua hiyo. Tulianza mashindano muda mrefu kidogo, toka mwezi wa 6 tumeanza mashindano haya na tuliyazindua pale Mzenga. Baada ya kuwazindua, tuliwaacha wacheze mashindano haya katika vijiji ndani ya kata zao. Baada ya kumaliza kucheza ndani ya kata zao, sasa tumeshapata timu za mabingwa wa kata. Mabingwa wa kata tukafanya nao vikao ili sasa kuambia ndani ya tarafa yao. Kwa mfano hii wilaya ina kata 17 lakini ina tarafa 4. Katika kila tarafa kuna kata. Kwa hiyo timu zikacheza ndani ya kata kupata bingwa mmoja wa tarafa. Kwa ndani ya kata, kwa mfano kata hii na ni tarafa hii ya Sungwi ina kata 6. Tarafa ya Sungwi ina kata 6 na hatimaye baada ya kucheza kata kwa kata anapatikana bingwa mmoja. Kata ya Mzenga na tarafa Mzenga ina kata 4. Kata 4 wamecheza, lakini mwisho wa siku watapata bingwa mmoja. Tarafa ya Marumango ina kata 4, nao wamecheza, mwisho wa siku wakapata bingwa mmoja. Tarafa ya Chole ina kata 3 ambao wamecheza, hatimaye wakapata bingwa mmoja. Hivyo basi baada ya matokeo haya, kwa sababu habari ni ndefu, tunachukua kwa ufupi wake, na wenzangu wengine wanaweza mkauliza maswali na wengine wakataka kusema. Mwisho wake sasa malengo ndio hayo, na mwisho wake tukazipata hizo timu katika mfululizo wa michezo ambao tulikuwa tumeicheza ndani ya hizo tarafa. Kwa bahati nzuri hizo tarafa 4 katika kata hizo 17 tumechezesha mpira kata zote, na hatimaye tukapata hao mabingwa katika mechi nyingi sana ambazo tumeziainisha. Baada ya kupata hiyo hao mabingwa sasa, ambao kwa huko nyuma kulikuwa na mambo ya kufanya mengi sana, na kauli mbiu ya kwake mwenye mheshimiwa kama alivyosema, pamoja na masuala mengine yote, lakini ajira ameweka mbele sana kwa maendeleo ya taifa. Vifaa vyote kila kijiji katika wilaya hii, hivyo vyote 65 wote walipata mipira na jezi na katika nani yao, na kwa zawadi hizo hatukuziingilia katika vijiji vyao. Hela ambazo wamepewa na wametoa hizo hatukuwa nazo sisi kama vile wahusika. Sisi tulihusika ndani ya kata hizi, baada ya kucheza ndani ya tarafa, zawadi zao katika tarafa tumehusika nazo sisi sasa.
ambazo tulikubaliana. Hizo timu nne zilizoingia siku ya mechi wanazocheza zawadi zao tutawapia pale pale za ubingwa wa tarafa. Kwa mfano, baada ya kucheza hizo timu nne ambazo tumezipata, ambazo bila nani kuzitaja, ni kwamba ndani ya tarafa hii ya Sungwi kata ya Kisarawe ndio ambayo imekuwa bingwa wa tarafa hiyo. Kwa hiyo zawadi yake tutawapa siku wanaoanza mechi tarehe 18 watakavyocheza na tarafa ya na timu ya tarafa ya Mzenga, ambapo katika tarafa ya Mzenga kata ya Kurui ndio bingwa wa tarafa ile ya Mzenga. Sasa katika draw tuliofanya, timu ya Kisarawe itacheza na timu ya Mzenga ambayo ni Kurui, timu ya tarafa Mzenga. Hiyo tarehe 18 tulifanya draw katika kikao cha tarehe 4 ambayo tulikutana timu zote na kukubaliana mambo mengi, mojawapo na mtu atapambana na nani, tukatengeneza draw na ikapita kwamba hawa watacheza na hawa, na Mango itacheza na Chole. Chole timu iliyopita ni timu ya Marui, timu ya kata Marui ndio imekuwa bingwa katika tarafa ya Chole. Hivyo hapa Marumango, timu ya Marumango mjini ambapo kata Marumango ndio imekuwa bingwa. Kwa mchezo wao utakuwa tarehe 19, finali ya nusu finali ya pili ambao utachezeka kule Chole. Katika mabingwa wa tarafa, atakayeingia finali, atakayechukua ubingwa atapata shilingi milioni 2 na pikipiki 2. Bingwa huyo bingwa wa Jafo Cup. Na yule mshindi wa pili atapata shilingi milioni 1 na pikipiki 1 sambamba na jezi na mipira, ambapo mipira itakuwepo na jezi ambazo yeye atazigawa. Hiyo ndio hali halisi ya Jafo Cup. Mshindi wa tatu, yani wa tatu na wa nne ndio wale ambao watapewa kwanza watakuwa washachukua jezi na nani zao, watapewa mipira kwa maana timu hii na hii ikitolewa hatuna mshindi wa tatu. Ikitolewa timu imeshatoka, na kule ikitolewa timu imeshatoka.